Bwana, tuko na last born wa Young Africans, Kevo, mambo vipi mtaalamu?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Kama kawa, mambo yanasemaje?
Kama kawa kama dazi. Mambo ana bie kabisa ndugu yangu.
Unazidi kuwa kibonge tu
Ya, sijui kujipata kidogo, unajua kujipata pata kidogo lazima mashabiki, sisi tumeenda pre-season, tunasubiri ligi ianze.
au uko pre-season na wewe?
Unajua ligi ikianza hapa katikati kuna stress za kukondesha, stress za kina mama wale waamuzi. Sasa hizi naona wameleta VAR, lakini mimi nikuhakikishie VAR bado sio yani sio suluhisho kwenye ligi yetu. Unajua Simba msimu uliopita amepewa karibu magoli matatu mpaka manne ambayo yamewapa pointi 3, mstari wa goli mpira ulikuwa hujavuka kwenye mstari. Kwa hiyo nawapongeza kwanza kwa kuleta VAR, bodi ya ligi TFF na viongozi.
Na wewe?
Nadhani kuna ile huduma ya goal line technology.
Na wewe pia ulifaidika na magoli mangapi?
Sisi tumefaidika lakini kwa uchache. Mimi nakuhakikishia hii VAR iliyokuja, goal line technology ikija, Simba wanaweza kumaliza ligi hawana pointi 50.
Uchache wake ndio.
Yaani pointi 50 kuzitafuta itakuwa ni ngumu. Mara kibao tu Nelson Mandela walipewa goli lijavuka mstari, Mkwakwani walipewa goli lijaruka mstari, kule wanapocheza EF goli lilikuwa lijaruka mstari. Kwa hiyo nadhani Simba ndio timu pekee ikija goal line technology wanaenda kukosa alama nyingi. VAR najua itawakwamisha kwenye alama kadhaa, lakini hiyo teknolojia ya mstari wa goli wanakosa alama nyingi Kisenge.
Nataka tuizungumzie katika idara ya ushambuliaji wa Young Africans kwa namna ambavyo umetazama katika mechi hizi mbili. Ni kama vile kazini kwa Clement Mzize sasa kutakuwa na kazi msimu huu tofauti labda na msimu ambayo tangu ametoka Mayele. Ukiangalia Musonda amekuwa sio striker wa kufunga idadi ya magoli mengi, lakini ukiangalia kwa idadi ya mechi ambazo wamecheza mpaka sasa hivi Prince Dube pamoja na Jean Baleke wote wakifunga goli moja moja katika michezo miwili ambayo wamepata nafasi na kwa dakika chache.
Mimi nadhani watu wengi wamemkatia tamaa Clement kwa sababu hafungi, lakini mtu ambaye anajua mpira, ndio maana hata kocha Gamondi week out week in, nyewe mnamnanga Clement, lakini yeye kwenye kikosi chake anaanza naye kwa sababu Clement anajua basics za football, anajua wapi akashambulie, wapi ya drive mipira. Kufunga ni jambo dogo tu ambalo mchezaji anafundishwa mazoezini, anakuja kufunga kwenye mechi husika. Kwa hiyo nadhani Clement mimi ndio mchezaji ambaye namuona kama mshambuliaji ambaye atacheza dakika nyingi msimu huu kuliko Dube na Baleke. Muda tu ndio utaongea nadhani. Yaani Clement Francis Mzize ndo mshambuliaji ambaye namuona akienda kucheza dakika nyingi msimu huu kwenye kikosi cha Gamondi. Otherwise kama ndo nakwambia sasa, ni otherwise kama Gamondi atakuwa kwenye sehemu ya kikosi cha Yanga kama kocha.
Mbele ya Baleke, mbele ya Prince Dube.
Kama ataondoka akija kocha mwingine sawa, lakini kwa Gamondi ninayemfahamu Clement week out week in msimu unaokuja kwenye ligi kuu ya NBC mtakuwa mnamuona na atafunga inshallah. Msimu ulioisha mmemnanga sana, lakini ukimtoa Waziri Junior hakuna mshambuliaji mwingine yoyote kwenye ligi yetu ambaye alikuwa na goal contribution nyingi. Kwa nadhani ni mambo tu yatakliki, Clement ataanza kufunga. Sijasema kwamba Baleke ni mbaya, sijasema kwamba Dube ni mbaya. Dube ana mechi zake kubwa, Baleke ana mechi zake nyingi tu za mikoani, Clement ana mechi zake nyingi sana pale Chamazi na kwa Mkapa. Kwa Clement usimkatie tamaa kabisa.
Kwa namna ambavyo wamefunga magoli yao, ukiangalia magoli ambayo amefunga leo Prince Dube, ukiangalia ni goli la kiufundi sana linafungwa na mshambuliaji. Ukiangalia goli la Jean Baleke katika mechi ambayo imepita na Augsburg, unaona ni goli ambalo aina ya washambuliaji hatari wanaweza kutumia nafasi.
Yeah. Yeah, ndo washambuliaji ambao tulikuwa tunawamiss last time, mkawa mnapiga kelele waandishi na wachambuzi, Yanga wana mshambuliaji kiongozi. Nadhani engineer ametibu hilo tatizo, amemleta Baleke clinical finisher, amemleta Dube muuaji anayetabasamu. Mechi kama ya leo pengine ingemkosa striker wa namna hiyo, tungekosa goli. Mechi iliyopita ingemkosa striker ambaye yuko makini kwenye vichwa, tungekosa lile goli ambalo matokeo yaliisha 2-1 dhidi ya Augsburg. Kwa nadhani tumetibu tatizo. Nadhani sasa hivi tunaweza tukatoka kwenye zile 5-5 tukaenda hata kwenye 6-6 7-7. Kuna aina ya mechi ambazo Yanga tulikuwa tunagawana alama na wapinzani kwa sababu zilikuwa zina lack striker wa namna ya Dube na Baleke. Kwa nadhani msimu huu tatizo limetibiwa, kwenye hizo mechi tutakuwa tunapata matokeo. Nadhani swala la striker Yanga, acha tuendelee kuona muda unavyozidi kuisha, wanatupa nini. Mechi iliyo ya kwanza tokea kikosi kimesajiliwa amefunga mshambuliaji. Ya leo ambao tumepata ushindi wa goli 1 amefunga mshambuliaji. Tumetoka kwenye ile ya Yanga ya kuona viungo wanapata magoli, sasa hivi tunaona mastriker wanapata magoli. Kwa hiyo swala la striker hilo, ndugu yangu Isaya Dede, tunaenda kulitibu kwa 100% msimu unaokuja.
Tuzungumzie, kulikuwa na topic ambazo watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini leo tukiangalia mwalimu Miguel Gamondi aliweza kufanya sample hiyo kwa kuanzisha wachezaji wazawa. Lakini comment nyingi ambazo nikitazama kwenye mitandao ya kijamii kwa kutoka kwa watu tofauti tofauti, kikosi ambacho kimeanza cha wazawa hakikuwa na muunganiko mzuri, hawajacheza vizuri sana tofauti na watu ambao walitarajia. Shida ilikuwa ni nini? Baadhi ya wachezaji kuto kucheza Muda mrefu kusema kwa kutokupewa nafasi, lakini pia hakuonekana kuwa na ubunifu tofauti labda Young Africans ambao vimecheza kipindi cha pili. Ndio kusema kwamba ile kauli kwamba wale waliokuwa wanasema bwana wazawa waweze idadi wawe wengi ni haiko sahihi.
Unajua mimi baada ya kuangalia kikosi kimetoka Yanga walivyokuwa wanacheza kipindi cha kwanza, nikakumbuka tena ile kauli ya president wa TFF Karia, anasema kwamba lazima tuwalete wachezaji wa kigeni ili kuongeza chachu. Nadhani hata kipindi cha pili kilikuwa ni majibu tosha ya kwa nini kipindi cha kwanza wazao walianza. Gamondi labda alikuwa na nia nzuri ya kuangalia wazao wanachezaje, baadaye aje watumie international, aangalie kikosi chake sasa nikichanganya wazao na international nini kinaenda kutokea. Lakini mechi ilivyoisha yeye mwenyewe amepata jibu kipi ni kikosi cha kwenda nacho kwenye mechi. Kwa hiyo mimi naungana na wote ambao wanasupport idadi iongezeke na sio ipungue. Wachezaji wanaokuja wanaleta hamasa kubwa kwenye kuanzia kwenye maeneo mengi. Kwa washambuliaji umetoka kumuongelea Clement Mzize hapa, anapewa challenge na Baleke na Dube wa kimataifa. Pale katikati kina Faridi kina nani wanapewa challenge na kina Stephane Azizki. Kule nyuma Kibwana anavyocheza ni tofauti na anavyocheza ya Okwasi. Kwa nadhani wageni tunawahitaji more zaidi ili waje kuongeza chachu kwenye kikosi chetu. Yaani nadhani tokea ligi imeanza kuingiza wachezaji wengi wa kigeni ndio ligi yetu imekuwa maarufu na imefika mbali. Kwa hiyo nadhani hilo swala lako liko very clear, lajibika kwamba wageni wakija wanaleta chachu. Sio tu kwa Young Africans, angalia timu nyingine zote, Simba, Azam, wageni wakija wanaongeza chachu kubwa. Nadhani hilo swala lako lipo very clear.
Kwa uchache kuelekea siku wiki ya mwananchi, unaona mtani wenu sasa hivi ameshaenda kufanya uzinduzi wa Simba Day na pamoja na uzi wake. Nyinyi sasa hivi sasa kuelekea katika wiki ya mwananchi, pia uzi wenu kwa namna ambavyo umeuona uzi wa mnyama, maanake watu wengi wameonekana kuusifia, lakini shida ikiwa kwenye neno sanda.
Yaani hao watu wanaosifia wewe umewaona, mimi sijaona mtu hata mmoja wa Simba anayesifia. Mchome hajausifia, mzee wa saluti nimeongea naye.
Mchome leo kasifia kwa mara ya kwanza.
Kama kasifia basi ametaka tu popularity, lakini yeye mwenyewe anajua ule uzi ni mbaya. Lile neno sasa sanda, achana na uzuri na ubaya. Lile neno sanda, na mimi nawashauri tu mashabiki wa Simba kina Mchome kina mzee wa saluti, uzuri wa sanda iwe nyeupe. Kwa kama wakienda madukani kununua jezi waanze na ile nyeupe. Sanda nyeupe ndio inavutia. Nadhani ni jezi za kawaida sana. Na baada ya nusu saa tu kuzinduliwa jezi, Sheria Ngowi amekuja kwenye Instagram yake ameandika mtakoma. Sasa huyo ni mbunifu, anasema watakoma. Mimi shabiki naongea nini? Jezi zinazinduliwa wiki hii. Yanga tujai kukuangusha kwenye jezi, wewe mwenyewe unajua dede. Tusubiri kuona nini kinakuja msimu huu. Msimu jana zilikuwa nzuri, msimu huu tunaamini zitakuwa nzuri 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 kushinda nzuri tena. Zile sio jezi za kwenda kuzindua
Kwa hiyo niandae hela ya kumnunulia wifi yako.
Zile sio jezi za kwenda kuzindua mikumi ndugu yangu. Yaani kuna mambo ya kwenda kufanya mikumi, lakini sio mambo ya kuwaacha watu stesheni pale, wengine hujawapakia, umeondoka na wale machawa, alafu unaenda kuzindua jezi ya design ile. Nadhani kuna watu wamekosewa heshima.
Taarifa zimekufikia?
Nimeona zote zimezifikia, nimeona watu stesheni wanalalamika, wameachwa na train na semaji aliwaambia jana waje stesheni. Sio jambo zuri. Kama Yanga tumeweza kwenda watu zaidi ya buku Rwanda, wao tu kuwapeleka mashabiki Morogoro imekuwa shida. Hawako serious. Kuna kitengo pale kina shida Simba, sijui ni cha Chiko, sijui ni cha nani, lakini mimi sijui kina shida. Uwezo kaacha watu 20 30, SGR inabeba watu karibu 1000, wakati Young Africans tushapeleka watu nchi ya nje watu zaidi ya buku. Kuna shida pale ndugu yangu, na shida zinaendelea. Shida kwa Kibu, shida kwa Lawi, shida kwa SGR, shida sijui kwenye jezi. Yaani hii ni shida shida FC. Tarehe 8 sasa tunaenda kutibu shida zote hizi. Uzuri wameshajiandalia sanda, jeneza alikuwa nalo Tundamani, tunasubiri kwenda kuzika.
Shukrani.
Shukrani sana ndugu yangu.